Ilitangazwa, ilikuwa inasikika sikika kule China kidogo kutoka mwezi wa sita na huko 2019, ikaja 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 ikaja, tukasikia sijui imeenda Amerika, sijui imeenda wapi, sijui Afrika, sijui Uganda kumepatikana mtu kidogo kidogo, tukasikia Moi, kiwanja ya ndege ya Kenya JKIA, coronavirus ikatangazwa imefika Kenya.
Ehe.
Coronavirus ikatangazwa imefika Kenya.
Ehe.
Yaani vile tulikuwa tunapanga mambo yetu yakabadilika, kwa sababu sasa ilikuwa ni wakati wa sherehe sherehe pale Disemba, mambo yakawa si kawaida tena, kwa sababu ya disease, kwa sababu ya virus ikatishia maisha ya mwanadamu.
Ndio. Ehe.
Vilabu zikafungwa, hizo nyumba mnaingaingia zikafungwa, hata matatu za kwenda huko mnaendanga zikafungwa, hata biashara zikafungwa, hata hoteli zikafungwa, hata hakuna ndege itaenda, hata pesa sitaki yako, utaniambukisha, usiguze dirisha yangu, kaa huko mbali.
Ehe. Makanisa. Ehe. Ehe. Ehe.
Nataka mtazame jambo hilo kwa sababu lilikuwa jambo la kiungu, lakini wengi hawakuelewa.
Ehe.
Mungu alikuwa ametuma signal ulimwenguni huu kuonya mwanadamu ya kwamba kuna jambo linakuja kando na hili, kuna jambo la kutisha la kuja ulimwenguni huu. Mpendo, nataka niseme nawe jioni hii ya leo ya kwamba tukiona amani iliyo katika chini ya jua sasa hivi, kwa sababu kila kona ya dunia hakuna korona, lakini tunasikia uvumi wa kivita, tunasikia vita kwa umbali.
Ndio.
Ukisikiliza kama unasikiliza vyombo vya habari kwa umbali, vita vinanukia katika kona zote za dunia, vita vikubwa vinanukia na vimeandikwa, vilitabiriwa.
Eh.
Hata Yohana katika kitabu cha Ufunuo amenena mambo haya. Mpendo, nataka nikwambie vita vya kuja, vita vya kuja, vita vya kuja na vinakujanisha na kanisa kuondoka, na sio siri.
Ndio.
Nataka nikwambie ukweli na nitakusomea sasa hivi. Usiseme ni Pastor Mugambi alikuja akasema akatuhusia uoga, lakini sio kuhusa uoga. Nataka nikwambie mambo bado,
Ndio.
mambo bado.